Ubaya ubwela. Ipi inaenda kufanya kazi?
Ilienda kufanya kazi kaka, gusa achia twende kwao, lakini TP Mazembe kwake tushaachana naye, ameshona sare kule. Kwa hiyo sasa ile sare aliyotoa kule mimi nakuja kumuoa. Unajua mtu unaweza kumuoa lazima ana sare. Kwa hiyo kashona kijora, mimi nakuja kumuoa hapa. Hii gusa achia ndo habari ya mjini kaka. Tangia tumeanzisha hii style ya gusa achia kaka, ndo habari ya mjini. Ubaya bwela ishafifia sasa hivi haijulikani kaka. Kwa hiyo sasa utofu kaka inategemeana kacheza na nani, na mpaka sasa hivi za magani aliokuwa nalo kaka.
Ubaya ubwela na pointi 6 tu.
Sasa hivi ana kesi ya kafu kule, ameng'oa viti 8,000 humu ndani humo kaka, na bonge la kesi kaka. Gusa achia twende tukamkande TP Mazembe kaka, ndo habari ya mjini kaka. Ubaya ubwela kesho nawatakia mafanikio ya kudundwa tu kule kaka, isipungue goli 5. Yaani zile goli 5 tunazokanyaga watu huku kwenye ligi kuu naomba zimdondokee yeye kaka. Kesho kula chomoki kaka, wale wana hasira wale viumbe wale Waarabu wale wanakuambia ulitudunda viti. Ukabebwa na nani na refa yule. Sasa utatueleza wewe ulipataje pata ile goli la refa. Rose Muhando hivi hivi shinda kihalali kama mimi. Angalau mtu nikimdunda mpaka dakika 90 zikiisha huwezi unasemaje kwanza?
Ukimpa mic huyo ataongea mpaka kesho. Huyu sio Muhehe. Huyu ni Mzalamu ambaye kopi ngombe kitu. Kuna Muhehe na kuna Mzalamu. Huyu sio rais wa Wahehe. Huyu ni Mzalamu. Hebu angalia maneno anaongea. Kila anachokiongea yeye, aongee fati. Mimi nachotaka kukwambia, kama mimi mzee wa ungo pointi 3 natoa ahadi kabisa. Huyu mzee wa Utopolo maneno mengi lakini hana vitendo. Katumbi, mheshimiwa, mechi ya leo kaeka milioni ngapi? Milioni 100 kwa kila goli. Ushaelewa vizuri? Yule sio mjinga, anayejua Mazembe. Wameenda kukata sare Kongo. Shughuli inafanyika Dar es Salaam, inakuja kufanyika Benjamin Mkapa, na mimi wamenialika kama mjomba, kama Kolo, sababu Kolo ni mjomba. Nimefika kwenye shughuli yao, mwanangu anaolewa, nitashindwa kuja? Lazima nije. Mimi nataka kuambia leo Yanga anakupa goli 2. Yanga anakupa goli 2. Mimi nawaambia kabisa, nimetoka Kilindi, sio kwa bahati nasibu, nimetoka Kilindi, nimetumia nauli zaidi ya 30,000.
Umekuja kushuhudia pila.
Nenda urudi 60,000. Nimekuja kuangalia ndugu zangu, nimekuja angalia wanangu.
Sio umekuja kushuhudia pila, achia gusa achia.
Nisikie vizuri. Gusa achia twende kwao. Sasa hivi kwao wameenda wametoa sare, sasa hivi gusa achia njoo kwenu. Manake njoo kwenu wanapigwa. Mimi ninachotaka kuambia kabisa, leo nimekuja kuangalia talaka zinazotolewa. Mwanangu anaolewa leo leo na leo leo anapewa talaka.
Bwana wewe.
Hicho kitu nakwambia kabisa.
Wahenga alishasema ukimwona mtu anaongea sana huyo ana dalili zote za kufa. Kwa hiyo huyu unamuona anabweka bweke muda huu saa 12 atobweka tena. Kwanza hawa viumbe unapoona anabweka, kwanza kumbuka wakati sisi tunachukua mara tatu mfululizo ligi kuu Tanzania bara, kumbuka hao walikuwa wanaumia sana, walivimba tu tupu tupu apasuke. Walikuwa na maumivu sana, walikuwa na sumu nyingi sana mwilini. Kwa sasa hivi acheni sumu ziwatoke, maana wangekufa wa viumbe. Kwa hiyo unajua ule msemo wa kwenye msafara mamba kenge akosekani. Kwa hiyo TP Mazembe haka ndo kakenge kao kamekuja kumuunga mkono. Kwa leo nakwenda kupiga, kwa hiyo leo nakwenda kupiga paka paka alomfuga kaka na mdunda sasa.
Nisikilize, nisikilize. Mimi nachotaka kuambia, nisikize vizuri.
Sasa
Mimi unasikia?
Zamu yake, zamu yake.
Ngoja kwanza mzee Utopolo, ngoja kwanza. Mimi nachotaka kuambia, sitaki kuwa mnafiki na sitaki kuongea chochote. Hii nchi ni amani na nchi ya Mama Samia. Ushanielewa vizuri? Ni nchi ambayo tunajivunia sasa hivi tunakuja Simba na Yanga tunakuja kushangilia mpira sehemu moja.
Kabisa.
Lakini nchi nyingine huwezi kuona hicho kitu. Ushaelewa? Mimi nasemaje? Naomba Mama Samia unisikilize, naomba Mama Samia, leo kama Yanga atamfunga Mazembe,
Anaomba. Anaomba.
Ehe.
naomba usiingilie mama. Mama mpenda haki, Yanga anakupa goli 2. Yanga leo achukue kiwembe waninyoe kipara.
Ha.
Unaona nimenyoa kwa gharama.
Eh bana, ahadi hiyo.
Nimetoa, ninakwambia waninyoe kipara, waniweke na alama kidogo nione uchungu wa kipara upoje, hapo nipake mafuta.
Ala.
Bwana Yanga kasikia lakini.
Mimi nakwambia, mimi ndo nakwambia Yanga hamna timu.
Hadi mbona ndogo?
Ila
Yanga wanakuta watoto, sikia vizuri.
Unamshirikisha mama hadi mama mshirikishe hadi nzito.
Huyu kocha kaja, huyu kocha sio kocha. Ushaona vizuri? Huyu kocha anachachawa, kocha anachawa.
Watu watakakate mikono miguu yako.
Ushaona vizuri? Kila atakapofundisha wewe mwangalia atulii. Maana anaenda hivi, kumbe anachawa, anatamani kuwatoa lakini anashindwa.
Mshirikishe mama.
Ushaona vizuri? Mimi nataka niwaambie kabisa, kocha ni Fadlu Davids ambaye anatumia akili, anaweka mkono mfukoni, hapo mkono wapi mifukoni, hapo anakuambia wewe Debora Fernandes pita hivi, unakuta kweli anaelewa mpaka anatabasamu.
Mshirikisha mama hadi ndogo hiyo. Jamani, hadi ndogo. Hawa wanalopoka hawa, si kwa nini hawa?
Na hakuna wachezaji kama Simba. Wanachukua wachezaji wetu sisi, wanaenda kwao ndio wachezaji wao bora, wakina Chama, Pacome. Mimi nikwambia kweli Yanga kwa anashinda sababu ya bleach. Ndio maana sasa hivi unaona wameshinda. Aziz Ki alivyorudisha bleach, angalia goli zinarudi ngapi. Na mimi nachoomba mama, naomba Aziz Ki kanyoe tena wewe Mabote, hebu naomba nisaidie Aziz Ki akanyoe bleach.
kwanza
Kwani mechi inafanya nini?
Zile bleach zile kuna dawa ameweka ndio maana anapata matokeo. Nisikie vizuri.
Haya, unaona imani yako mbaya kabisa.
Yanga ya bleach ndio anashinda. Na ndio maana sasa hivi Pacome unaona Pacome karudi ana bleach zake hajaacha.
Wewe una imani mbaya wewe.
Na ndio maana Pacome mpaka kesho anakuwa ipo vizuri. Lakini Pacome akinyoa bleach, huyu Aziz Ki akinyoa bleach na mwingine nani akinyoa bleach huyu? Huyu nani?
Yao.
Yao kwanza akinyoa bleach. Mimi nakwambia Yanga anakupa goli nyingi nyingi.
Boka.
Boka akinyoa bleach. Ndio maana nakwambia bleach ndio zinazosaidia. Mimi sijajua zile bleach wameweka nini.
Chambua hapo twende.
Kwanza hiyo ahadi aliyoiongelea kwanza ni ndogo sana ya kunyolewa upara, kwa sababu mimi ninavyojua baada ya mechi hii kuisha utatokea msiba na msibani lazima unyolewe vipara. Sasa ahadi aliyotoa ni ndogo, yeye angesema tumtoe hata mguu hivi. Mimi ningekuwa kwanza na Mama Samia. Unaona nimevaa nani, nimevaa nani kitambaa cha Mama Samia. Tena Mama Samia juzi nimeongea naye anasema wote wanaotoa ahadi tekelezeni. Mama Samia mimi rafiki yangu, mimi naitwa rais, ngoja, mimi naitwa rais wa Wahehe wote Tanzania.
Ongea naye hapa hapa.
Yeye anaitwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaona vitu vinaendana endana. Sasa ningeomba atoe ahadi ya kueleweka ili siku nyingine na ushahidi upatikane. Sasa kipara mimi nikimnyoa huyu itaonekana kama baba yake na mama.
Nisikie vizuri sasa.
Ngoja nimalizie.
Nisikilize.
Ngoja.
Nimemuelewa.
Huyu akisema ngoja.
Nimemuelewa. Nimemuelewa.
Ngoja. Huyu anaposema nimnyoe, sisi kwetu Iringa kule baba, mama, mjomba akifa msiba ukiisha tunanyoaga vipara kwamba msiba tumemaliza 40 tumemaliza.
Nisikize vizuri.
Sasa huyu tukimnyoa tunaonekana kafiwa. Sasa huyu nitakiwa sema tumkate mguu, mimi nitakuwa kwanza kumnyoa mguu.
Nisikize vizuri basi. Hebu ngoja basi nisikie vizuri.
Toa ahadi nyingine, toa ahadi nyingine.
Akinikata mguu au mimi nikikatwa mguu nitaendeshaje maisha?
Toa nyingine. Iwe kumbukumbu, kumbukumbu nzuri hiyo.
Sikia vizuri. Nitaendeshaje maisha? Nina watoto wananitegemea.
Hiyo ndo ahadi yenyewe ndio.
Nisikie sasa. Nampa ahadi ya mwisho.
Hiyo ndo ahadi.
Nampa ahadi ya mwisho. Hii ahadi ya kutoka moyoni na kama itatekelezwa, mimi nasema ukweli, ahadi lazima niitimize.
Twende, piga goti, piga goti, piga goti.
Ahadi hiyo mimi nasema Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, nipo mbele ya mzee Utopolo, nipo kwenye laiki za watu.
Huyo karudia tena.
Shala vizuri. We mama mpenda haki, mpenda amani. Na nakwambia 2025 unapita. Mimi nakwambia kabisa mama.
Mitano tena.
Mimi ninachosema mitano tena mama umepita.
Mitano tena.
Nachotaka kusema Yanga akiingia robo finali. Shala vizuri. Yanga akiingia robo finali, mimi mzee wa ungo wa pointi 3, rais wa Kilindi ndo nawakilisha Kilindi. Naomba navaa jezi ya Yanga.
Malizia hapo.
Mimi shabiki wa Yanga.
Bwana Yanga tayari.
Mimi nakwambia.
Yanga huyu Yanga amekuja kula pira winome.
Mimi nakwambia. Mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia.
Anapenda pira winome. Kaka, dakika 90 zikiisha, yani kula kwa watoto mudi lazima uwe na element ya bodaboda, vinginevyo unashika kiti cha kichwa.
Mimi ndo nakwambia.
Kwa hiyo huyu bwana amependa gusa achia. Sasa kaka.
Nisikize, kama atapita robo finali.
Yani huyu unamuona huyu?
Kama mimi nimesema kama najua apiti.
Mdomoni, yani huyu, wewe unamuona huyu? Mdomoni Simba ila moyoni Yanga huyu kaka.
Mtoto bora ananijua.
Huyu imeisha huyu kaka.
Mimi mtoto bora ananijua.
Kaka huyu.
Sikia vizuri. Mtoto bora ananijua vizuri. A to Z. Mimi kumaanisha Yanga kama ataingia robo finali, Yanga robo finali haiwezi kuiona tena. Sawa vizuri. Yanga na mechi sasa hivi anacheza na Mazembe. Leo anakufa. Sawa. Leo akifa ana pointi ngapi? Ana pointi moja. Hawezi kupita kwenye kundi.
Sasa sikiliza bwana. Nami Yes ametoa ahadi.
Mpaka afe leo lakini.
Anakufa.
Oya, na mimi namalizia ahadi.
Anakufa.
Hebu na mimi namalizia ahadi.
Nimeoteshwa.
Na twende ahadi, twende ahadi.
Nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, hii clip naomba tutakapokwenda kukutana kwenye mechi ya mwisho dhidi ya MC Alger tunamalizia hapa.
Twende ahadi. Ndio.
Kwa sababu namdunda huyu. Ngoja.
Waangalie wa Tanzania kabisa bwana.
Namdunda huyo TP Mazembe na nne hizo kaka. Na kwenda namfuata Al Hilal namdunda kwa saba hizo. Nageuka na MC Alger hapa. Namdunda na pointi 10 na kufuzu robo finali. Sasa kwenye mechi ambayo itakuwa tarehe 18, tarehe 18 mwezi huu tarehe 18 ndio tunakuja kumaliziana na MC Alger na fuzu robo finali. Sasa ni mwahidi kitu kimoja huyu kiumbe. Naomba aje kwenye mechi siku hiyo hapa tarehe 18. Nitakuja na jezi tatu za klabu bingwa, tatu nyeusi, ya kijani na nyeusi. Baada ya kumgaragaza na kuingia robo finali na kwenda kumvalisha kwa mikono yangu, namvalisha zote tatu kwa mkupuo mmoja.
Na traki ya njano kabisa ulete. Sio hizo nini? Namwambia kabisa.
Umesikia? Unaona unamuona anavyopenda?
Alete na traki. Nisikie vizuri.
Unaona anavyopenda vitu Unamuona anavyopenda vitu Unaona anavyopenda vitu
Mimi si ndo nahamia halali. Nikisema nahamia halali, nisikie vizuri. Nisikie vizuri kupenda. Nisikie vizuri. Walete na traki ya njano, nisikie vizuri.
Anataka na track, anataka na track.
Mimi nachotaka, mimi sio mnafiki. Wanasemaje kitu katika maisha?
Anapenda vitu vizuri huyu.
Utachokiamua kifanye. Shala vizuri. Utachokiamua kifanye. Umeahidi na Mungu anakuambia kila unachokiahidi kitekeleze. Sio kama shetani wa Yanga. Shala vizuri. Shetani wa Yanga anaahidi kila kitu lakini anashindwa kutekeleza. Mimi napenda amani, napenda haki. Yanga kama atapita, mimi mzee wa Kilindi, waniletee hizo jezi na navaa bila shaka na vyote.
Bwana shahidi, unamwona yule rafiki yangu huyu? Bwana tutakuwa wote kumvalisha jezi huyu kiumbe. Tena alipokuwa hataki kuvaa nguo nyekundu tena, anataka na track. Yaani kuanzia juu tunamnunulia mpaka na kilemba. Yaani kuanzia juu ng'ali ng'ali busa atia mpaka na kiatu. Mimi na wewe sio tutamvalisha huyu. Jamani waandishi wa habari, clip hii tunzeni. Jamani sisi tupo. Hii tunaichukua tunaitia moto hii, tunamvalisha jezi za Golden Denifu. Tupo kuanzia juu, kuanzia kiatu nitamnunulia mimi nikiwa kama rais. Bwana naomba uwepo siku hiyo. Wakati mimi namvalisha kilemba pamoja na jezi na track, wewe utamvalisha viatu, sawa? Huyu anapenda vitu vizuri, hataki mateso huyu.
Ngoja.
Huyu hataki mateso.
Leo kaniomba jezi huyu.
Tutakutana baadaye baada ya matokeo.
Bwana, tutakutana na wewe utamkuta anashangilia kwa
Asante.
Jomba, chafua nyumba yako, nimetoka mkoani.
sababu unapenda vitu vizuri.